Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hada ibadahu biqisas alghabirin waja'alaha ibratan littabi'in ila yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimi alakhlaq wa mahasin as-sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Ikhwata alkiram, katika darsa yetu siku ya leo tutatazama kwa ufupi sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, Khulaaswatu Nuuril Yaqiin fi sirati Sayyidil Mursalin. Hiki ni kitabu kidogo ambacho kwa mukhtasar kimekusanya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, tabia zake, historia yake kwa ufupi. Na ni jambo la muhimu sana mtu kuifahamu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huku ndiko kumtambua Mtume alikuwa nani, aliyapitia yapi, familia yake ilikuwa ipi, jamii yake iliyomzunguka hal kadhalika ilikuwa ya aina gani, na utoto wake alipitaje, katika utoto alipita vipi, makuzi yake, kukua kwake mpaka utu uzima wake. Hii itakuwa na faida kubwa kwetu kuweza kujenga mahaba, mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sisi tukawa ni wajumbe kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu, kuweza kuwafundisha katika tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukamtambua Mtume sallallahu bila kumsoma, huwezi ukampenda vile vile Mtume kama hujamsoma. Ndipo tukaona kuna haja kubwa ya sisi kupitia kitabu hiki, lakini sisi pia tuwe ni wajumbe ndani ya majumba yetu, tuwe tunakaa na watoto wetu kuwapa challenge, kuwazoesha na kuwafundisha. Tazama jamii yetu ilivyokuwa, ilivyoharibika, ilivyooza katika kuitazama dunia zaidi na kuwatambua watu wa kidunia zaidi, watu ambao hawana hata athari katika Uislamu, watu ambao hawana athari yoyote kukutambulisha kwa Mwenyezi Mungu ama kukusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanawajua wasanii wa nyimbo, wasanii wa mziki, wanawajua wachezaji wa mpira kwa majina yao, wake zao, watoto zao, familia zao na pounds ambazo wanalipwa katika uchezaji wao. Lakini ukimuuliza mtu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasabu yake haijui. Lakini kukuambia tu Mtume alizaliwa wapi, alikufa wapi, miaka gani, Mtume alikufa na miaka mingapi, yote haya utayapata katika sira. Kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sira, viko vitabu vingi vya sira. Sisi tukachagua kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin. Maana yake Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, ufupisho wa Nurul Yaqin. Nurul Yaqin ni kitabu cha sira ambacho kinaitwa Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Lakini shekhe huyu yeye Umar Abdul Jabbar akakifupisha kitabu hicho cha Nurul Yaqin kwa kutengeneza kitabu kifupi kilichoitwa Mukhtasar, maana yake khulasatu, ufupisho. Kwa hiyo akafupisha kitabu cha Nurul Yaqin ambacho ni kikubwa katika juzuu zake hizi kwa ufupi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja katika kitabu chetu hiki tutakwenda katika ukurasa, kwa kitabu changu ambacho natumia hapa ni ukurasa wa 5 ambao umeanzia na kichwa cha habari kinachosema Ad-Dawru al-Awwal. Ad-Dawru al-Awwal, nitangulize kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ad-Dawru al-Awwal, mzunguko wa mwanzo, min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana au kuhusu uhai wa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuhusu maisha au kuhusu uhai wa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Kaanza hivyo shekhe. Na kwa nini kasema ad-daur al-awwal? Kwa sababu kitabu chake hiki amekigawanya sehemu mbili, kuna ad-daur al-awwal na ad-daur thani, mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Tunaanzia na huu mzunguko wa kwanza ambao pia ameandika hapa kuhusu maisha ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, min hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuhusu maisha ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Nambari moja akasema Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad. Huwa Rasulullah, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, aliyeletwa kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa mitume. Wa imamur rusul, na ni kiongozi wa mitume. Huwa Rasulullah, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, aliyeletwa kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa mitume. Wa imamur rusul, na ni kiongozi wa mitume. Katika mstari huo tunaambiwa na kutambulishwa kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuja kwake yeye ni kwa watu wote, aliye mzungu, aliye Mwarabu, aliye Mwafrika, aliye vyovyote atakavyokuwa, lakini mtume wetu kwa umma huu ameletwa kwa ajili ya watu wote, na ni tofauti na mitume mingine ambayo ilitangulia kabla yake yeye, ilivyoletwa kwa watu maalumu au kwa kundi maalumu, kama vile Mtume Isa alayhi salam alikuwa akaletwa kwa ajili ya Banu Israil, watu wa kizazi cha Israil. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume aliyeletwa kwa watu wote wote kabisa. Wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa mitume, hakuna mtume baada yake, kama vile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Suratul Ahzab anavyotuambia, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kamzungumza mtume, lakini kasema lakini ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa mitume. Kwa hiyo huyu wa akhirul anbiya, na ni mwisho wa mitume, wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Kwa mitume yote 124,000 iliyoletwa katika ulimwengu, katika hiyo ni 25 tu ndiyo iliyotajwa ndani ya Qur'an. Mitume 25 pekee ndiyo iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiongozi wao, kiongozi wa mitume yote. Na ndio maana siku ya Kiyama mitume yote, mitume kadhaa itaendewa kwa ajili ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba Allah apitishe sasa watu wahukumiwe. Wamechoka watu kusimama, wanataka sasa wahukumiwe ili mtu ajijue wa peponi au ni mtu wa motoni. Lakini katika kiyama mahala pale sasa wamechoka, wanataka waondoshwe. Kila mtume akiendewa anakataa, anasema kwa nafasi yangu kumwendea Mwenyezi Mungu na kumuomba, mimi nilifanya kadha, mimi nilifanya kosa kadha. Kila mmoja anatia kikwazo kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuomba, lakini pekee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendewa, na akiendewa analipokea, na yeye ndio anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanaomsifu mtume wanasema narju shafaata min Muhammad, tunautarajia uombezi kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uombezi wenyewe ndio huo ambao pia mtume sallallahu alaihi wasallam atachukua nafasi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndio hapo nafasi yake kabisa, kwa sababu yeye ni imamul anbiyai wal mursalin, ni kiongozi wa mitume na manabii yote. Kwa hiyo imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Ar-rusul, neno ar-rusul ni wingi, ni jamaa ya neno ar-rasul. Ar-rasul mtume mmoja, lakini ar-rusul ni wingi wa manake, ni wingi wa mitume, wa mtume, inakuwa mitume, ar-rusul mitume.
Jaa bidini lislami. Tunaendelea nambari 2 hapa, anasema jaa bidini lislami, amekuja pamoja na dini ya Kiislamu. Alladhi, dini ambayo la yaqbalu Allahu yawma alqiyama, hatoikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dinan ghairahu, dini nyingineyo isiyokuwa ya Kiislamu. Jaa bidini lislami, amekuja pamoja na dini ya Kiislamu. Alladhi, dini ambayo la yaqbalu Allahu yawma alqiyama, hatoikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dinan ghairahu, dini nyingineyo isiyokuwa ya Kiislamu. Maana yake kuletwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini aliyopewa, muongozo aliopewa, mfumo aliopewa ni alislam. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbal. Mwenyezi Mungu anasema na yoyote mwenye kufuata dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa huyo, na akhira atakuwa kana hasara mtu kama huyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Sheikh ametuwekea hapa kumtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuja na dini hii ya Kiislamu. Nambari 3 akasema wa huwa min nasli saadati Quraish. Wa huwa, na yeye Mtume, min nasli saadati Quraish, anatokana na kizazi cha mabwana wa Kiquraish. Wa huwa, na yeye Mtume, min nasli saadati Quraish, anatokana na kizazi cha mabwana wa Kiquraish. Nasli maana yake ni kizazi, saadati mabwana, sawa eh? Wa huwa, na yeye Mtume, min nasli saadati Quraish, anatokana na kizazi cha mabwana wa Kiquraish. Ashrafi qabilatin, kabila lililotukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Maka uliotukuka. Ashrafi qabilatin, kabila lililotukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Maka uliotukuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kizazi chake asili yake ni kutokana na hawa wa Quraish, na ndilo kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam Quraishia. Innahu kana Quraishia, yeye Mtume sallam alikuwa ni Mquraish, ndilo tabia, ndilo kabila lake. Unaweza kumuuliza mtoto wa Kiislamu au Muislamu pia asijue kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni muhimu na kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabila hili pale Maka lilikuwa lina sharafu kubwa, ni tukufu, ni kabila ambalo lina utukufu, heshima kubwa. Naam, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Maka uliotukuka. Wayatasilu nasabuhu, na imefungamana nasabu yake Mtume bi Ismail, kwa Nabii Ismail bin Ibrahim, mtoto wa Nabii Ibrahim, alayhim assalam, amani iwe juu yao wawili hao. Wayatasilu nasabuhu, na imefungamana nasabu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam bi Ismail, kwa Nabii Ismail bin Ibrahim, mtoto Ibrahim, alayhim assalam, amani iwe juu ya wawili hao. Utapoiangalia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib, utakwenda nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka utakwenda bin Adnan, utakwenda utakutana bin Ismail bin Ibrahim. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasabu yake imekwenda mpaka kufikia Mtume Ismail. Kizazi chake kinatokana na Nabiiullah Ismail bin Ibrahim, mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, amani iwe juu ya wawili hao. Naam, kwa ufupi huo basi tumetambulishwa kwa ufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, amekuja na dini gani, anatokana na kizazi gani, anatokana na kizazi gani. Kama tulivyoambiwa hapo, ni Mquraish, yeye kabila lake ni Quraish, lakini pia nasabu yake tukiisoma imeshikamana na nani, inakwenda mpaka kugonga kwa nabii gani. Tunaona katika sira hii iliyobeba kichwa cha habari Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Naam, kwa leo tutafikia hapa katika darasa yetu. Insha Allah taala tutakuja kuendelea katika darasa ijayo nambari 2, kuona nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifo cha baba yake. Kwa hiyo tufikie hapo na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda na kumfuata kama vile ambavyo tunatakiwa kumfuata. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.